Nashukuru tumeshapoa, tumeyapokea matokeo si kwa hali nzuri, lakini ndio mchezo. Tunakubali matokeo, tumepoteza mechi ya kwanza hii na KMC. Tunajipanga kwa ajili ya michezo inayokuja.
Tatizo ni nini hasa kocha mpaka kupelekea nyinyi kupoteza mchezo huu?
Nadhani kikubwa wachezaji walipoteza concentration dakika za kwanza, na ndio maana ikatokea tumepelekea kufungwa hata goli la mapema. Baada ya hapo mpira umeendelea mpaka mwisho wa kipindi cha pili, basi tumefunga mpira.
Ugumu hasa unadhani ulikuwa wapi kwenu?
Kuna makosa ambayo yamejitokeza, lakini kwa sababu tuko kwenye dirisha dogo, kuna watu tumeongeza, nadhani tutafanya nao mazoezi kwa ajili ya kubuild up team ili tuweze kufanya vizuri.
Mwalimu, michezo mitatu mtawalia mnapoteza. Mlianza na Azam FC, ukaja kucheza na Young Africans, lakini leo tena na KMC mnapoteza michezo mitatu tena kwa idadi ya magoli zaidi ya moja. Changamoto gani katika maeneo ya ulinzi ambayo mnapitia kwa wakati huu kama Polisi Tanzania?
Kuna changamoto ambazo tumeziona kiufundi na sisi kama benchi la ufundi tunaenda kuzifanyia kazi. Tunaongeza baadhi ya wachezaji katika nafasi za ulinzi. Nadhani mechi zinazokuja zitakuwa vizuri.
Hampo katika nafasi nzuri so far kwenye msimamo wa ligi kuu. Mnaiona nafasi gani sasa Polisi Tanzania ukizingatia ni duru la mwisho hili?
Ni kweli hatuko kwenye nafasi nzuri, lakini kuna michezo 13 mbele yetu. Kwa hiyo tutaangalia tunapambana vipi ili kuweza kupata matokeo kwenye michezo inayokuja.
Umezungu
Bado tuko kwenye mazungumzo. Kwa hiyo mambo yakishakuwa vizuri basi tutafahamishana tu.
Shukrani sana kocha.
Tariq, pole kwa matokeo ya kupoteza mchezo wa pili mfululizo mnapoteza. Hii inatoa tafsiri gani kwa wewe mchezaji?
Kwanza shukrani pekee tunamrudishia Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mechi salama na matokeo yanaumiza, lakini tunarudi tena kwenye kiwanja chetu cha mazoezi ili tuweze kupambana kuja kurekebisha hii hali ambayo tunaipitia. Kama wachezaji hili jambo linatuumiza sana, lakini hatuna kitu tunaweza kufanya kwa sasa zaidi ya kushikana na kuungana ili tuweze kuiweka timu ya watu sehemu salama.
KMC waliwazidi upande gani mpaka magoli mawili mnaruhusu? Kipindi cha kwanza goli moja, lakini kipindi cha pili pia goli moja.
Mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea watu wanakuadhibu. Tulikosea kipindi cha kwanza wakatuadhibu. Tukaja tukakosea tena kipindi cha pili wakatuadhibu. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Hata wao walikosea, ila sisi tulishindwa kutumia yale madhaifu ambayo yalitokea. Ila kwetu walivyotokea waliweza kutuadhibu.
Mnajipangaje sasa kuelekea katika michezo ijayo ili muhakikishe kwamba mnajiweka katika nafasi nzuri?
Sisi tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi na imani mwalimu ameona makosa ambayo yametokea katika mchezo wa leo, mchezo uliopita, anaendelea kuboresha na timu yetu inaendelea kuboreka siku baada ya siku. Sababu hata ukiangalia ilivyokuwa ikicheza mwanzoni na saizi tofauti. Kwa kadri siku zinavyoendelea kwenda, sisi tutarudi na tutakuja kuwa bora tena.
Tariki, ili Polisi Tanzania wasalie ni ninyi wachezaji, ili Polisi Tanzania washuke kulingana na nafasi waliopo ni ninyi wachezaji. Mnazungumza nini kulingana na nafasi mliopo kwa wakati huu kwenye ligi kuu ya NBC?
Hatuwezi kuzungumzia habari ya kushuka saizi, bado ni mapema sana. Sisi tuna imani timu bado ipo na tunaamini kwa sababu tunarudi katika kiwanja chetu cha mazoezi, tutashughulika na tutaipambania timu itabaki sehemu salama.
Shukrani sana.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.